Rais mfalme, ati alafu huyo mfalme apange handouts, ati apatie hawa vijana ndio hawa vijana wasipige makelele. Mimi nauliza nyinyi, hawa vijana ni wa kupangwa na handouts ama ni wa kupangwa na ajira? Hawa vijana ni wa kupangwa na handouts ama ni wa kupangwa na biashara? Ndio mimi nataka niwaulize wangwana, watu wa Embakasi, nikisimama hapa mbele yenu, mimi nataka tukubaliane na nyinyi ya kwamba mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa? Nasema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Mwaka huu, mwaka gani? Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza. Hii Nairobi iko na vijana 600,000 ambao hawana ajira, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Mimi nawaambia vijana wa Nairobi, mwaka huu, mwaka gani? Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Tunaelewana? Ajenda yetu namba 2, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi, tunasema wera ni wera. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nawaambia mwaka huu, hata kama biashara yako ni kidogo, lazima tukuwekee pesa ya serikali ndio tuinue biashara yako. Wewe usikope pesa kwa Shylock, wewe usikope pesa kwa Fuliza, wewe usiwekwe ndani ya CRB. Tupange pesa ya serikali tukupatie uinue biashara yako. Munanielewa? Munanielewa? Mumesikia hivi majuzi yule muungwana mimi nasindana na yeye akilalamika, anasema huyu deputy president anatoa wapi milioni 2 ya kupatia mama mboga? Ati ametoa wapi milioni 2 ya kupatia bodaboda? Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu. Ndio muwache madharau na kiburi, mjue Kenya sio yenu peke yenu, Kenya ni yetu sisi zote. Mnanielewa jameni? Kanairo tunaelewana? Kanairo si ni mtaa wa mahasla? Hii Kanairo si ni mtaa wa mahasla? Serikali mwaka huu tunatengeneza ambayo inaelewa lugha ya mahasla. Sijui kama tunaelewana watu wa Embakasi. Tumekubaliana? Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, ndio tuwasaidie wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe mabroka na makatel ili chakula ifike Nairobi ikiwa bei nafuu, ndio kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake na tuondoe njaa katika taifa letu Kenya. Na jambo la nne, mimi nasema nikisimama hapa, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu Kenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF, na kila mmoja wetu utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nataka munisikize watu wa Embakasi. Sawa? Mimi nikisimama hapa, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, I know what I am saying. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nawaomba kwa unyenyekevu, msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe uoga, msikubali tuuziwe vitisho. Tusimame imara ili tuhakikishe ya kwamba tukipiga kura watoto wetu wapangiwe ajira. Tukipiga kura biashara yako ipangiwe pesa ya kuipanua. Tukipiga kura tupange chakula ya kutosha, tupunguze gharama ya maisha katika Kenya. Na tukipiga kura upate kadi ya NHIF, uende hospitalini utibiwe na usiulizwe pesa yoyote, uende nyumbani. Nyinyi wangwana wa hapa Embakasi, tumekubaliana tutaunda serikali pamoja mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. Mnakubali tutaunda serikali ya mahasla ambayo itapanga ajira ya hawa vijana kwanza, ambayo itapanga biashara ya kila mtu kwanza. Na mimi nasimama hapa ya Embakasi North, tutawajengea soko 3 mpya ambayo itahakikisha ya kwamba wale wanafanya biashara yao barabarani watafutiwe mahali pazuri pa kufanya biashara, na tuweke sheria ya kulinda biashara ya kila mtu. Tumekubaliana watu wa Embakasi? Tumekubaliana watu wa Embakasi? Tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Jameni, mtatupatia MCA wa UDA, mtatupatia mbunge wa UDA na senator na women rep na governor wa UDA. Wale wanajua story ya bottom up, wale wanaelewa kazi ni kazi. Mimi nawapenda sana. Wacha nimkaribishe ndugu yangu Mheshimiwa Gakuya.
Asante sana Deputy Rais, tunakaribisha hapa katika eneo hili la Embakasi North. Na hakuna mwingine, na tuko mbele yako, tuko nyuma yako kuhakikisha serikali mpya ya UDA tunaiunga mwezi wa 8, na hapa tunatarajia kutengea masoko kulingana na vile tumeagana na tupatie vijana ajira. Asante sana na tunakukaribisha nyumbani.
Haya, wacha nimpatie mama, kuna mama hapo, 1 minute.
Watu wa Embakasi North mko sawa? Mimi naitwa Karen Nyamu na nasimama kiti ya seneta hapa Nairobi, na nimejiunga na Hustler Katika chama ya UDA, sisi tunaamini kazi ni kazi. Kazi yoyote ambayo inaleta unga kwa nyumba ni kazi. Wale wanadharau, wale wanafanya kazi ndogo, tunawaambia mwaka huu tunaunda serikali ya mahasla. Tunaanzia hapa chini tunaenda juu. Mpango ni bottom up.
Asante.
Mpango ni mpango ni bottom up.
Asante, asante. Thank you. Asante.
Asanteni sana.
Haya, niko na Mama Margaret hapa, Mama Margaret.
Haleluya! Nairobi oye! Yangu ni mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, wa kuomba kura ya urais ni wengi, wa kufanya kazi ni mmoja, na jina lake ni William Ruto. Nataka kuona kura ya Ruto. Tunasikizana hapo? Jambo la pili, wa kuomba kura ni wengi, lakini wa kufanya kazi Nairobi governor ni Margaret Wanjiru. Wapi kura ya mama? Jambo la tatu, si mnanijua tu, chama ni UDA, alama ni wheelbarrow, rais ni Ruto, gavana ni Wanjiru, wengine wote UDA. Tunakubaliana kuanzia tarehe 17, endeni mchukue kura.
Asante.
Nawapenda.
Haya, tuko hapo na Mama Miradi.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mimi ni Mama Millicent Omanga. Nasimama kiti ya Women Rep hapa Nairobi. Na nitakuja kule kwa estates na kwa vijiji, tukuje tutongozanie kule. Harambee! Sisi wote hapa tuko na hustler. Tuko na hustler. Hebu nione kwa mkono, tuko na hustler, tuko na hustler, tuko na hustler. Asanteni sana na nawapenda.
Haya, niko hapa na Rigathi Gachagua kutoka kule Nyeri.
Andũ a Kariobangi mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Njamba ĩno nĩ ĩno ĩtagwo Ruto nĩyo mũrenda.
Haya, niko hapo na kijana ambaye wewe ongea ongea, ama nani baba yao. Haya.